Sadiri, kiukweli mimi nazidi kunyongonyeka sana, yaani nazidi kupitia magumu na mazito sana. Moja, unajua Khairun ule mchumba wake amenifuata ofisini, ameniongelea rubbish kabisa, upuzi, uchafu wote ameniwekea mezani
Sikiliza, hilo umeshaniambia. Sawa bwana. Kinachokusumbua ni nini? Kwa sababu umeniita ukaniambia kwamba bana profesa, kuna makubwa mengine nini haswa?
kubwa kuliko. Mama kanambia kwamba nikiendelea kufuatiliana na binti Khairun mambo ebana, yupo tayari kunitolea radhi. Ni kitu ambacho kinanichanganya sana, kinanichanganya sana, yani muda mwingine hata sifikirii kazi tena.
Dr. Yasir.
Naam,
Dr. Yasir.
niambie profesa,
Yasir mwana Milonga. Milonga wa Mulamba. Nakuta hadi kwenye ubini wako. Unasikia bwana?
mimi nakusikiliza.
Kiukweli kwa sasa hali hiyo hali ni tete. Ukisikia jambo ambalo mama mzazi kaweka ndani mguu, alafu si kuweka mguu tu, mguu wa laana. Afadhali ingekuwa ni mguu wa baraka, wa baraka mambo safi, lakini mguu wa laana, hapo ni balaa, hapo ni balaa, unatakikana kuwa makini. Alafu mbaya zaidi, usisahau ahadi ulimpatia mtoto wa watu, binti wa watu. Ndio yale tunawaambiaga sisi, usikimbilie kutoatoa maahadi, viapo vingi na nini na nini na nini, kwa sababu haujui kesho panatokea nini, kwanza ukatokea balaa huko. Umesikia bwana? Kwanza kabla ya yote turudi nyuma kwanza. Mama alijuaje kwanza ya masuala? Wewe ulikwenda kumwambia, wewe nimekuambia kwamba masuala ya uchumba kwanza kimya kimya. Imekuwaje mama kajua?
Kiukweli mimi mama hatujaongea chochote. Mama hatujaongea chochote kabisa. Mimi nimeshangaa tu nakuja nafikishiwa hizo habari na yeye. Kaniambia kila kitu. Mpaka mimi mwenyewe kama vile nimepigwa na bumbuazi, kama vile nimepigwa na buto, yani nimeroana mimi wote mzima. Nikasema sasa mama hizi habari kazitoa wapi? Hizi taarifa kaziletewa na nani? Kaambiwa na nani? Yaani ni kitu ambacho kikanichanganya kabisa.
Alafu mbaya zaidi wewe ni mtoto wa mama. Watoto wa mama, kina watoto wa mama. Ingelikuwa sio wale watoto wa mama, ingekuwa ni afadhali wewe hata mama yako asingetia mguu wa laana. Lakini wewe ni mtoto wa mama.
Profesa,
Sasa hili pia ni tatizo. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hii hali nenda taratibu. Hakikisha unamfariji mama yako kwanza, akae sawa, mnyooshe, mdanganye danganye. Eh bwana, mama yako anapendaga nini kwanza? Jifikiri fikiri. Mambo ambayo mama yako anapendaga pendaga yale, yamfanyie kwa wingi.
unajua profesa,
Ikiwezekana tafuta wazee wa kijiji ambao na waheshimu, wamuongee na mama yako.
kinachonishangaza mimi ni kimoja profesa.
Halafu huyo mwanaharamu mwingine alikuja sijui nini, huyu asikusumbui. Umesikia bwana? Hiyo kesi ya ule mwanaharamu mwachie yule binti, anaimaliza mwenyewe, anaifutilia mbali. Umeelewa vizuri? Lakini wewe hakikisha unapambana na mama yako kwanza hapa, mama yako mweke sawa.
Profesa Adili, mimi kitu ambacho hauwezi ukanielewa ni kitu kimoja.
Ndio.
Kinachozidi kunishangaza ni hichi. Wakati sijaona huyu Khairun, mama yangu alikuwa akinisisitiza sana, wewe vipi masuala ya wanawake, kwa nini hutaki kufanya hivi?
Ndio. Ndio.
Kwa nini hutaki kuoa? Kwa nini hutaki kuniletea mchumba? Kwa nini hutaki mimi kuniletea mkazana? Alikuwa ananisisitiza sana. Na alikuwa akinihimiza kila siku, kila siku. Wewe utaendelea masuala ya kazi na kazi ya kazi, kwa nini usiniletee mchumba ili tupate mkazana? Umeshaona? Lakini sasa hivi amejulikana kama kuna mkazana anataka kuja. Wewe anabadilika, ana change, ana change. Why? Kwa nini?
Ana chenji kwa sababu inaonekana wazi kuna khabith ambaye kamletea hizi habari, ambaye huyu khabith hataki wewe uwe na ubinti.
Hata kama
Umeelewa vizuri? Yaani aliyetanguliza habari hizi ndio khabithi mbaya. Umeelewa? Kwa hiyo huyu ni kama mchawi. Mchawi kaingia kaanza kumchawia mama yako kwenye ubongo, kwenye akili, kamvuruga vuruga.
Kwa hiyo anasahau mambo yote, anasahau aliyokuambia, anasahau anachokitaka, yote katia pembeni. Kwa hiyo ndo anaanza kukusumbua.
Sawa profesa, mimi nakuelewa. Sasa cha muhimu hapa, wewe kama profesa au maprofesa adili mwenyewe, unahisi nifanye nini mimi?
Ndio, ndio, ndio.
Nifanye nini?
Narudi tena, nakupa tiba mbadala, nakupa vidonge rasmi. Umesikia vizuri bwana? Usikurupuke. Cha kwanza hakikisha mama yako unamweka kwenye usawa. Tafuta maradhi yameingilia wapi. Umeelewa vizuri? Mchawi kaingilia wapi? Mwiba umeingilia wapi? Huyo mwiba uchomoe. Umeelewa vizuri?
Ndiyo.
Alafu weka asali, weka zaituni, weka binzari, weka mambo mazuri, alafu mambo yatakuwa mazuri. Kwanza mama akiwa sawa hapa, kila kitu murua. Umeelewa? Mama ni mama yako, anakusikia, anataka uwe vizuri, anataka furaha yako. Kwa hiyo ndio unatakana kutumikisha akili, usitumikishe hisia. Vijana wengi wanafeli kutumikisha hisia bila kutumikisha mind. Wewe umesoma. Sasa hapa ndio sehemu ya kuonyesha kwamba umesoma kweli au sifuri kuongeza sifuri tunapata sifuri. Hapa ndio hiyo.
Sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa na imani nitalifanyia kazi inshallah.
Fanyia kazi.
Dada, naona umeniita. Sijui una habari gani?
Yaani huyu Sharifu huyu anaendelea kutuaibisha kama familia. Ashaambiliwa kama ameachwa, lakini anaendelea kumfuatilia yule binti, anaenda kwa wanapigana na kila mtu, dokta wa watu anamkuta ofisini anapigana. Yaani habari ya mjini ni yeye tu. Yaani sijui ni vitu gani ya Rabbi. Mbona anatuaibisha kiasi hichi? Ukipita kona hii Sharifu hivi, ukipita kona hii mpaka nawaza Mungu wangu. Amekumbwa na nini lakini?
Manake Sharifu toka tukaliage chini na kumfahamisha matatizo namna gani ya kulinda heshima ya familia, yeye hapendi tu.
Wapi? Ukichaa wake ungali pale pale, haeleweki, hashauliki, sijui kama vitu gani.
Hivi mapenzi akawa lini kulazimisha? Kwani aliona wanawake wote duniani ni ule ule tu, hakuna mwingine anaweza akafuata. Sharifu ana matatizo gani?
Sijui hata kama ni mapenzi, sijui hata kama ni mapenzi, maana amezidisha sasa.
Amerogwa mdogo wangu. Hakuna hivyo design kama.
Mpaka kwenda kuwa anamfesi mama yake na ule binti kweli.
Anafika anafanza nini?
Asikia hata aibu. Na mama yake mkwe aliokuwa mama yake mkwe anamfesi, anamwambia anajisikia vyote.
Sharifu huyu.
Au yaani kituko, hivi ni kituko. Amekuwa kituko. Hana cha heshima, haheshimu mtu, yaani amekuwa kichaa sasa.
Basi Sharifu atanisubiria.
Ndio ufanye kitu kama kaka mkubwa hapa.
Kwa sababu Sharifu naona kwamba hii tabia kama sifanyi chochote kile itafika mbali.
Maana naona
Hata heshima katika familia itapotea.
kisha fika mbali tumeaibika, anamng'ang'ania ule binti. Mtu akisha kwambia hakupendi kawaida unaacha. Na yeye ni mwanaume angetafuta mwingine. Lakini anang'ang'ana anang'ang'ana hadi ule dokta na yeye anamkuta ofisini sasa.
Sasa naona kwamba mdogo wangu kapitisha kipimo.
Kabisa.
Ujinga wake sasa anakuwa anaudhihirisha kwa watu.
Ewa, na ule ukichaa wake sasa umezidi.
Atatuaibisha sisi.
Acha tu aibu.
Atakuja kuvunja heshima ya familia.
Na ndio anaelekea kweli sasa.
Kwani Sharifu yuko wapi?
Huyu Sharifu sijui ameenda wapi. Maana sio wa kujishughulisha na chochote kile, kazi zake amesimamisha. Yeye kazi yake tu ni kwenda kukimbizana na huyo binti wa watu, ameshamwambia hamtaki lakini yeye hasikii. Yaani haeleweki.
Sikiliza nikwambie. Sharifu ndo mwaka wake wa mwisho huyu, na kama hataelewa nitajua nini cha kufanya.
Ewa.
Hebu nitarishie maji kidogo hapo ya kunywa.
Sawa.
Ila akija Sharifu mwambie asitoki, nina shida kuongea naye.
Mimi nimwambia sitoki.
Mwambie kaka mkuu ana shida kuongea na wewe.
Labda mimi nitasema tu lakini siwezi kumzuia kutoka. Labda kama nataka nipewe makofi mawili matatu.
Basi akija tu niambie.
Sawa. Ewa, inabidi utafute kama utafanya nini, lakini naona heshima inakuja kuanguka yote ya familia.
Mdogo wangu mahala unafikia ni pazito sana. Ndugu yangu,
Niambie tajiri.
Mimi nina kitu ambacho nataka tuzungumze kwanza seriously.
Ndio.
Unajua kusema kweli kuna kitu nilicho kinambiaga, sijui kama unakumbuka.
Sasa unaonaje? Unaonaje usiki na Takia tumote Khairuni kwa sababu pale utakuwa kama vile unakomoa Khairuni. Ah, ile ya kumfuata Takia.
Sasa bwana, mimi nimekaa nikafikiria, nikatizama mazingira yote, nikaona pana si kweli mimi niende moja zero. Umeona? Sasa nikaona bora nikwambie, ile fikra yako ni kali, ni safi sana.
Wenyewe.
Mimi nimekubaliana na hiyo, kwa sababu mtu akitaka kuonyesha kwamba yeye ni mbabe, muonyeshe ubabe zaidi.
Ah. Ehe.
Umeona?
Ndio.
Akitaka kuonyesha kwamba yeye ana akili, muonyeshe kwamba una akili zaidi. Umeona? Sasa baba, mimi kitu ambacho nimekifanyiwa siwezi nikakubali kiende ovyo bure bure tu, kiolela olela.
Ndio.
Sasa wewe wapi, mimi nataka uniambie nifanyeje? Maana nikikaa nikitafakari nafikiria kale katoto Mungu kasogelea, kanajua kama siku zote nilikuwa nashinda kwao kwa sababu ya mkubwa wake. Alafu kanaona tena mimi nakuja pale ukatongoza, kataona kama mimi labda sina nidhamu.
Ah. Hiyo sikupita hapo Bwana Sharifu. Hiyo jamaa yangu ondoa hofu. Hiyo imeisha. Hiyo imeisha kabisa. Ah, unamwona mdogo wako Latifa?
Yeah.
Huyo Latifa sasa ni rafiki yake ya Takia. Ni warafiki sana.
Awe.
Yaani sana. Sawa. Sasa useme umfikie Takia, hauwezi kwenda wewe peke yako. Inabidi tumtumie dada yako Latifa. Uko unanifuata? Tumtumie Latifa ili ndio tutazame jinsi tutamfikia nani? Takia kupitia nani? Mdogo wako Latifa.
Wow, wow.
Kwa hiyo siwazi sana, jambo lidogo hilo, ile imeshapita.
Ndio maana mimi niko na wewe.
Baba.
Yaani kichwa changu hicho.
Shakwambia ondoa wasiwasi.
Sasa
Ndio.
mimi nitafanya hivyo. Ila nimwambie kweli kama nataka kulipiza lipiza, ni nataka kumlipua na yeye nimwangamize au
Hapana baba. Ukifanya hivyo unakuwa unaharibu. Ukisema ufanye hivyo utaharibu.
aha.
Wewe yani zungumza, mwambie kuwa wewe unampenda kwa mapenzi ya dhati. Sawa. Usionyeshe kama eti unamfuata labda ili ulimpizie kisasi kupitia mkubwa wake. Yaani onyesha kuwa unampenda mahaba yale yenyewe yenyewe ya ndani ndani, au unaonyesha kama umekufa umeoza kwake, lakini kumbe sisi tuna malengo yetu.
Tu. Tuna manini? Malengo yetu.
Malengo yetu. Ndio maana leo baba, asante sana tajiri chifu wa wodi ndio wewe.
Baba, vuta vuta kidogo, vuta kidogo. Vuta pumzi kidogo. Vuta pumzi. Ikiisha wakupe nyingine.
Asante sana baba. Ondoa hofu.
Sasa hapa chengiko sasa ni kimoja.
Ndio.
Mimi nitafanya hivyo. Umeona? Nitafanya hivyo.
Ndio.
Wewe sasa nakupatia jukumu la kuwa makini na hii kazi. Kila kitu ambacho unaona kama kinaenda kutuweka vibaya, wewe teketeza bado mapema. Ila sasa shida unaniangusha.
Vipi tena?
Sasa mavazi gani au ivaa afu unakuja kunipiga mpangilio ya hivyo?
Unajua siku zote mtu mbaya huwa anajificha katika vazi bora.
Sasa kujificha kwenye imani hapo ndo line.
Si ndio hivyo sasa, unaweza kupita mtaani watu wajua, kijana kwa hiyo mashallah mashallah, lakini kumbe nyuma huko kuna marefu.
Mimi hata siku nitaivaa humu ndani mpaka na kaka ataniuliza hihi ni shida, maana ananijua mimi kichwa changu kishaka kuchanganyikiwa kabisa, ni haelewi ni namba gani mimi.
Yes. Ndio maana wewe ndio maana hata ukipita mtaani watu wanakuogopa, lakini ukipita mtaani unaonekana safi. Ndio wasiwasi, Lakini sasa jamaa, katika hii issue, sawa, mambo ya ubabe ubabe, ukatili ukatili, uno tia pembeni. Kwa sasa igiza kama Sharukani mwenyewe. Sawa, nikiwezekana hata kuimba, imba. Na kama huna mistari baba, nisogelee, nitakupatia mistari. Sawa, yani ingia katika hali ya uromantic mpaka pale mtoto Takia mwenyewe akikuona aseme, nimepata kitu, kumbe hewa. Sawa.
Takiwa karibu tena.
Asante.
Nanifurahishaga juu nikikuita tu unakuja.
Oh, sawa, sasa ghafla.
Eh.
Nilikuwa na wazo kidogo. Tena inabidi unisapoti kama jamaa yangu, rafiki yangu, najua ndio tunajiongeleaga mambo mengi.
Sawa, tusikie kama natakusikia.
Mimi nilikuwa nataka uchukue nafasi ya dada yako.
Nafasi ya dadangu na maanisha.
Mpendane na kakaangu. Mpendane, uolewe naye. Kwanza wewe ndio kazuri tangu yako nilikuwa nakupenda wewe. Ulivyo karembo na yaani nanifurahisha tu. Isipokuwa tu kaka singekuchagulia. Lakini hivi gisi dada yako amepoteza hiyo nafasi, unaonaje wewe uichukue? Utakuwa na furaha, kakaangu kuna mapenzi, akipenda mtu anampenda kweli.
Nasema umeyatoa akili yako, Sharifu ndo amekutuma au imekuwaje? Maana mimi sikuelewi.
Sharifu ndio kanituma kwa sababu ameshaanza kukupenda. Na pia sisi wote tunakupenda, tunakuhitaji katika familia yetu.
Una uhakika yeye kakutuma eti? Maanake leo hii mapenzi amehama kwangu.
Hey, wewe mzuri.
Kakutamkia
Unajua ujionaje? Ni kazuri, amekupenda kweli.
Asante, lakini nataka nipate uhakika. Una uhakika yeye amekutuma?
Kweli yeye ndio amenituma. Kama anakutaka, ila nataka muingie katika mapenzi, ikiwezekana muoane, uje hapa nyumbani. Usikatae.
Nifikiria basi nifanyie kazi.
Unifanyie kazi ukufurahishe. Dada yako amekusaliti, wewe inabidi sasa ukufurahishe, umfurahishe kakaangu. Tena sote hapa nyumbani tunakupenda kweli.
Sawa, taliwaza.
Umefanya vizuri. Tena nashukuru kwanza.
Nashukuru pia.
Nadhani na majibu atatufurahisha. Ndio hivyo.
Tuseme inshallah.
Inshallah. Tena nashukuru sana kwa jinsi unaitika wito na jinsi unaniambia kama naenda kufikiria ndio kabisa. Hapa kakaangu nikivimwambia najua leo hata roho itakuwa.
Hamna kawaida. Acha basi mimi niende.
Kwanza acha nikukishe hapa ndio kidogo.
Hamna shida, nitakupigia simu baadaye. Wewe subiria kama dakika 10. Naona mdogo wangu kanikaba hapa hivi. Unajua kwa sababu jambo. Alafu nilikuwa nimesahau kukuuliza. Hivi zile habari ambazo tulizoongea nazo juzi zinakwenda vipi?
Na kuhusu maana leo tunaongea mambo mengi sasa hapo usipopiga kwenye point unanishangaa.
Yaani wewe nikikuuliza habari za shughuli unaniambia kila siku kuhusu, lakini tukizungumzia mambo yako kule au unaporomoka bila tatizo wala nini. Haya, niambie mzigo wenyewe nilikutuma ulifika?
Kuhusu mzigo sasa, hapo kuhusu mzigo sijajua kama umeshafika, lakini jana usiku nimeongea nao, walikuwa safarini. Sasa hivi ndo sijawapigia nisikie kama wanafika wapi.
Yaani mdogo wangu wewe sijui ufanyiwe nini kwa kweli. Okay, anyway, patane naye. Hilo tuliache lipita sababu nafahamu kwamba tutalirekebisha baadaye, si ndio hivyo?
Yeah, sio na hofu na hilo.
Yeah, nataka nifahamishe kuhusikana na huyu ambaye ni mdogo wake na Khairat, sijui anataka ni Takia, fanya Takia.
Hataki amwite my love.
Ha?
Yule mwite my love, mpenzi wangu.
Mimi nimwite my love, ni mpenzi wangu mimi.
Hapana, wewe niambie niambia kuhusiana na mpenzi wako. Hapo ndo nitakuelewa vizuri. Kwa sababu ukisema hilo lingine jina lingine hilo mimi sitaki hata kulisikia.
Hapa nimegusa point yako. Unajua unachangamka, unajibu haraka haraka, sijui gusa nini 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 haraka haraka, habari za kazi hamna.
Shida sasa ni moja. Unajua siku zote shida ni moyo. Sasa matatizo ya moyo ukiyapeleka kwenye viungo vya mwili hapo na kuna haribu.
Moja. Mungu alikujalia ungekuwa unaongea hata hivyo kila siku na watu wengine wakawa vizuri zaidi. Ukaidi wako ukatupa.
Sasa kuhusiana naye mpangilio kwa vizuri kabisa.
Mpangilio wako uko vipi?
Unakwenda sawa, na nimeshaongea baadhi ya watu kwenye familia, hasa hasa mjomba wake. Ameshanihakikishia kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Nasubiri tu anipatie ratiba nifike nakwambia na wewe.
Yaani umetoka kwa mkubwa na kwa mdogo. Uko serious kweli? Hayo mambo unataka kufanza hivyo. Uko serious kabisa.
Kaka. Mimi sawa, najua kwamba uniamini mimi muhuni, lakini kwenye swala la mapenzi, unajua mapenzi hayana kituo.
Yakianguka hapa pani hapa.
Nisikilize nikwambie. Ujinga wote uliopita mwanzo sipendi ujirejee kwa mara nyingine. Na ufahamu ya kwamba huendi chini bado unafanya nini? Unapanda juu, si ndio? Umetuweka udhalili mwanzo, ulituaibisha. Lakini hii turu ya pili ikitokea hii, Sharifu, sintoelewana na wewe.
Unajua wao ndio wameniangusha, sio mimi. Mimi sijafanya kosa hilo.
Hujafanya nini?
Mimi sijafanya kosa hili.
Hii tabia yako nafikiri nani ataipenda hii?
Sio ndio kaniangusha.
Baadaye uchukue tena wa pili uanze vurugu kama hizi tena. Sharifu.
Sasa mbona tuko naye yeye anapenda na furaha, anasema kwamba huyu mtu ni mtu poa. Yule tu alikuwa na masiara yake, alikuwa tu anitaki.
Acha niyape ma.
Wewe ukitaka tu umuulizie tu huyu wa mpya niko naye, chombo yangu, mama mtu. Wewe muulize tu mama mtu ni aje? Mdogo wangu yukoje kwako, atakwambia.
Okay, hamna shida.
Mimi sharukani mimi kwenye mahusiano.
Hamna tatizo, wewe sharukani wa maneno, sio sharukani wa ngumi. Ni hivi, mimi nayapa macho na masikio tu. Baadaye sije kusikia kituko kingine.
Kaka usijali. Mimi mdogo wako hapa nipo. Hata ukizingula kwenye mapenzi wewe nisogelee na mbie nisaidie hata maneno mawili matatu nikusaidie.
Wewe nisaidie mapenzi yangu ni wewe. Naomba nikupe tu nizunge wewe. Hauna lolote.
Ajichanganye sasa. Ajichanganye, ratiba zangu zinakwenda. Najua lazima taingia 18 zangu alafu nimlipue.